Mambo vipi?
Poa mwanangu, nakuaje?
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Katika mchezo wa leo mmefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ambayo mnamsubiria mshindi wa mechi ya pili. Mmeshinda kwa matuta. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili. Tulianza kwa kuwaheshimu Yanga, lakini na wenyewe walikuwa, ndio maana unaona tulikuwa tunashambuliana kwa kushtukizana. Lakini mchezo all in all tumeshinda, mechi ilikuwa nzuri, tumeburudisha washabiki waliokuja, tumefanikiwa kuingia fainali.
Nataka nifahamu kama wachezaji, mwalimu kitu gani aliwaambia, maana katika mchezo wa ligi kuu waliweza kuwafunga goli mbili. Lakini leo mmeonekana kuwadhibiti na waweza kuweka madhara.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa kutufunga mara mbili, kwa sababu si wenyewe kama wachezaji tulikuwa tunajitathmini mara mbili mbili kwamba haiwezekani kwamba tufunge mara mbili. Kwa hiyo tuliingia tukasema leo tunapambana tuingie fainali.
Salamu gani unazituma kwa mtu ambaye utacheza naye baadaye? Maanake Azam mnapoingia kwenye kombe hili, salamu gani ambazo unazituma? Maanake Azam katika kombe hili ndio bingwa tunasema wa kihistoria, kwa maana mmechukua mara nyingi zaidi, mara 5. Unatuma salamu gani?
Mimi salamu ninazotuma tunaenda kulichukua kwa mara nyingine, mara ya sita. Kwa hiyo watu wajitokeze katika mchezo wa fainali, sijui utakuwa lini, lakini wajitokeze kwa wingi, tutachukua ubingwa inshallah.
Mambo vipi Pasco?
Fresh fresh.
Hongera kwanza, leo umeweza kufanikiwa kucheza dakika 90 na umeisaidia timu yako kutinga katika hatua ya fainali. Unajisikiaje?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili najisikia furaha kwa maana Yanga ni timu kubwa na nashukuru kwa kuwa nimeweza kupata nafasi ya kucheza katika mashindano haya, nimeweza kucheza mechi nyingi na nimeweza kuonyesha uwezo wangu katika mechi kama hizi kubwa.
Ndio. Katika mchezo wa ligi kuu waliofunga goli mbili. Leo mwalimu aliwaambia kitu gani? Maanake mechi ile ukucheza uliingia kipindi cha pili, leo amekuamini umeanza mechi yote full. Alikwambia nini wewe binafsi lakini pia na timu yako kiujumla?
Kikubwa kwangu mimi aliniambia nijiamini, nicheze mpira wangu wa kawaida kama nachezaga siku zote, na ndo nahisi hicho kitu ambacho kimeweza kunisaidia mimi kucheza vizuri. Kingine kwa wachezaji kwa ujumla alituambia tuweze kushirikiana, na philosophy ya mwalimu anapenda wachezaji waweze kumove mpira fast. Kwa hiyo natumaini hiyo ndio iliweza kutusaidia, tumepambana umakini mpaka imeweza kusaidia tumeibuka na ushindi.
Ndio, tuliambiwa safari yako imeiva muda wote kwamba unaweza kuondoka kwenda Europe. Ipoje? Unaweza kushare na Watanzania?
Ya safari ipo karibu, muda mwafaka kufika mtaniona nikiondoka.